Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote, nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma, nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee. Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii, na hatutawafungia siku 14, hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwacha aje. Akitaka kujifukizia akajifukizia na huko huko na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Na inawezekana hii ikawa sekta nayo mojawapo ya kusaidia watu ambao wamekaa kule wamefungwa kwa miezi, wanakuja Tanzania kuja kuona jua na kuona utukufu wa Mungu kwa kuwaona wanyama walivyo. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika vyote vifacilitate hili, visiwe tena kama pingamizi. Sisi tunataka business iende kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27, 28 na tuendelee. Wao wameamua kuja Tanzania, wamechagua Tanzania, na kwa sababu Tanzania sisi ni Tanzania. Kwa hiyo kwenye mikoa ile watakayotembelea watalii na kwa viongozi including airport na kadhalika, Tufacilitate ili haya mambo yote yaende vizuri, na vyombo vya ulinzi na usalama tulisimamie hili pia. Ndugu zangu, nisingependa sana kutoa hotuba ndefu, lakini nataka kuhakikishia kwamba Tanzania tunaenda vizuri, tuko vizuri, na Mungu wetu ameendelea kutusimamia. Tulianza na Mungu, nina uhakika tutamaliza na Mungu. Hakuna mahali popote taifa lililomtegemea Mungu likashindwa. Na mimi nataka kuwahakikishia kwa dhamira yangu na mawazo yangu yanavyonituma, Mungu amejibu. Amejibu maombi yetu. Amejibu kwa kiasi kikubwa, amejibu kwa kishindo. Yale tunayoyaona ni miujiza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Na ndio maana nimewaomba ndugu zangu wa Tanzania watakaoguswa kuanzia Ijumaa kesho, Jumamosi pamoja na Jumapili, tukaitumie hizo siku pia kwa wale watakaoguswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikiandikiwa message na machifu. Kuna chifu mmoja kutoka Rorya kule akanambia sisi pia tunaomba Mungu, tuna Mungu yetu. Nikasema ruksa, endeleeni, kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye tunamuomba. Inawezekana pakawa na definition tofauti, lakini niwashukuru tena ndugu zangu. Na kwa nini wateuliwa wapya, ninaomba msiliangushe taifa hili, kafanyeni kazi. Ninyi ni watu wazuri, ni wachapakazi, kila mmoja katika eneo lake. Nina uhakika mkienda kujituma mtafanya makubwa. Kila mmoja akasahau yaliyopita, mkaangalie sasa mnakwenda kuifanyia nini Tanzania kule mlipo. Kama huko Algeria, kwamba katika kipindi changu cha miezi 6 nimepeleka nini Tanzania kwa ajili ya Algeria. Amezungumza Profesa pale, Algeria ni mahali ambapo elimu inayohusu gesi, petroleum na kadhalika iko very advanced. Gesi iko very advanced. Tanzania tuna gesi nyingi. Huu ndio wakati. Wewe ni meja jenerali. Algeria tuna mahusiano mazuri sana katika majeshi. Wako wanajeshi wengi wamepelekwa training kule na they perform very well. Huu ndio wakati wa kucement na kutengeneza bondi. Sio labda wewe kwa sababu ni mwanamkemia, electrovalent na covalent bonds sio van der Waals forces ambazo zinaweza zikatumika au hydrogen bond, ni zile the strongest bonds kati ya Algeria pamoja na Tanzania. Msumbiji ni nchi very close friends, yameelezwa mengi hapa, ni majirani zetu, matatizo yao ni matatizo yetu. Kakuze biashara. Kenya, katika nchi ambayo imewekeza zaidi hapa ni pamoja na Kenya, nafikiri the second au the third. Sasa kayajue hayo ili uchumi wa Kenya na Tanzania ukajengwe kutokana na mahusiano yako. Na ndio maana nampongeza sana balozi wa Kenya aliyepo hapa. Yeye yupo kwa ajili ya nchi yake. Ndio maana alipoona kuna matatizo matatizo alijitokeza hadharani kwenda kuzungumza na kutetea nchi. Ninahitaji mabalozi wa namna hiyo. Ningetamani huyo hata ahamie Tanzania na mimi nimteue balozi akawakilishe mahali pengine. Is a good ambassador. Ni Mdigo. Kwa hiyo ni dada yake Naomi. Ameoa. Lakini unajua message mmenielewa. Basi Umi ukampongeze kwamba anafanya kazi nzuri, na hizo ndizo kazi za mabalozi wanazotakiwa, na hizo ndizo kazi za kila mmoja katika eneo lake anatakiwa kufanya. Ndugu zangu, ninawashukuru tena.
Mtangulize Mungu katika kazi zenu. Ofisi zetu zipo, ofisi ya Chief Secretary ipo, mko free kuzungumza na yoyote. Katekelezeni wajibu wenu mkiwa mmemtanguliza Mungu. Nawashukuru sana tena, asanteni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote hawa walioteuliwa wakatimize wajibu wao. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana mheshimiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.